Kwanza nawashukuru kwa uvumilivu wenu, lakini pia nimekumbushwa hapa, napenda kuwahakikishia washiriki watakaofika katika Just Fit Inter-School Games uhakika wa ulinzi. Ulinzi utakuwepo wa uhakika kama ilivyokuwepo swala la afya tulivyothibitishiwa na ndugu zetu wa Aga Khan. Kwa hiyo hilo ni watoe hofu, ulinzi utakuwepo wa uhakika kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Ningependa kukaribisha kama kuna maswali kutoka kwa kwenu nyinyi wanahabari, basi naweza nimkawauliza hapa ili tuweze kuyatolea ufafanuzi. Basi baada ya hayo napenda kuwashukuru sana, asanteni sana, na tuendelee kuwa pamoja mpaka siku ambazo tutakuwa tunafanya tukio letu, na kama kuna jambo lolote hapa katikati kabla ya tarehe 9 tutapeana taarifa kuitana tena. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Begum Sykes. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya JustFit Foundation, taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kijamii na hususan kusaidia makundi mbalimbali katika kupitia michezo. Tumeitana leo hapa kuwafahamisha au ni kuwaeleza kuwa JustFit Foundation ikishirikiana na JustFit Sport Agency tumeamua kuandaa tamasha la michezo ambalo litashirikisha mashule tofauti nchini hapa Tanzania. Kama alivyotuelezea Bajaber, litafanyika tarehe 9 na tarehe 10 Disemba katika viwanja vya Gymkhana. JustFit Foundation madhumuni yake hususan ni kurudisha katika jamii. Na kutokea hii JustFit Inter-School Games tumedhamiria kwamba na kuhakikisha kwamba 10% ya mapato ambayo tutakayopata kutokea hii JustFit Inter-School Games itaenda kuboresha michezo hasa katika ukarabati wa miundombinu ya michezo. Kwa mfano hivi sasa tushaanza ukarabati wa uwanja wa mpira wa mikapu pale Ocean Road, Obama Drive, ambapo mchezo wa mpira wa kikapu utafanyika hapo. Na pia tutaendelea kukarabati kadri ya uwezo wetu ili tunataka vijana wapate nafasi waendelee kuonyesha uwezo wao. Pia tunatarajia kusaidia uboreshaji wa miundombinu na ugawaji wa vifaa vya michezo mbalimbali, kwa mfano jezi, mipira, vifaa vya kuogelea na kadhalika katika vituo vya kukuza michezo, katika shule za serikali, na hivi vyote vitafanyika through JustFit Sport Agency. Ndugu wanahabari, wito wetu kwa wadau wa michezo ni kuendelea kutuunga mkono katika jambo hili na tupate wadhamini wa kuwezesha ili shindano lifanikishe malengo ambayo tumeyatarajia. Kama tunavyoona serikali ya sasa kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka nguvu sana katika ajenda ya kuendeleza michezo. Naona kwa hayo, I want to end as we as JustFit Foundation, the sports agency and our partner sponsors, we are very excited, we are very thrilled to be part of this groundbreaking event. We're calling out for all kids, wazazi, aunties, uncles, njoeni mwa support watoto. Njoeni mwasherehekee nao as we unleash our future champions, our tomorrow athletes. Kwa hayo machache nataka niwashukuruni sana kwa kunipa fursa ya kuongea. Sasa nita pass the mic kwa mwenzangu Nixon hapa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Coach Kara Lewis kutoka Tanzania Chess Foundation. Kwanza naomba niwashukuru Just Fit Foundation kwenye kujumuisha mchezo wa chess katika michezo itakayochezwa katika mashindano ya Inter-School Games. Mchezo wa chess ndo haujashika sana Tanzania kinaona, mpaka Just Fit wametuita na sisi chess tuwepo, naona kasi tumeipata vizuri. Kwenye mashindano ya chess kutakuwepo na categories ya under 8, under 10, under 12 na under 16. Wacheza chess wanajua categories jinsi tunazofanyaga na jinsi watakavyojisajili pia watapata nini. Itakuwa pia na boys and girls. Kwenye chess tunakuaga na king na queen kama mnavyoona hizi kete. Hii ni king na hii ni queen. Kama unavyoona pia ubao wa chess huo hapo.
Watu wengi hawajui sana, wanaona kama ni draft, lakini kuna tofauti kubwa. So nawakaribisha wote mje muone, tutumie fursa hii ya mashindano na pia iwe hamasa ya kuintroduce kwa mchezo wa strategy wa chess. Karibu sana.